Nilipoona ile mwandishi kwamba milioni 40, nikajua jamani, hii ya kupiga picha tu au ni kweli? Lakini ilivyosoma sim banking ikanionyesha kabisa kwamba nimepata hela. Nilishukuru sana. Sisi kama wasanii tunapigania sana hii tasnia, lakini kitu kikubwa cha kwanza kilichokuwa kinatufelisha ni mtaji. Mtaji ni kitu ambacho kilikuwa kinatufelisha watu wengi sana. Kwa mfano, najitolea mfano, mimi ni mfanya biashara, nimeingiza hela yangu yote kwenye biashara, niseme niisubiri izae ili niweze kuingiza kwenye kuproduce, ni muda. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba serikali yetu imetusaidia sisi kupata mtaji ili kuwezesha watu wengine wote. Kwa hiyo nyuma yangu mimi nina wafanyakazi wengi sana ambao wafanyakazi wana familia zao, na naomba Bodi ya Filamu endelea kuwajulisha watu na kuwahamasisha watu wasanii waje kukopa na waje kuchukua hela kwa ajili ya kukuza tasnia yetu, kwani tasnia yetu hii inalipa kodi nyingi sana kwenye serikali yetu. Na nikuhakikishie wewe ambaye unadanganywa kwamba mkopo hakuna, uje wewe mwenyewe, usisikilize mtu. Njoo tafuta utaratibu, na hakuna star useme kwamba ni star anapata mkopo kwamba kaonga kwamba anapata no, no, no. Kigezo chako ndio mkopo wako. Fata viongozi, waulize njia za kupita, pita njia zote, njoo chukua mkopo kaufanyie kazi, urudishe. Watu wote tufaidike, watu tuikuze hii tasnia, watu tuvumbue vipaji, wasanii wakubwa, mjoni mchukueni mkopo, tukuze tasnia yetu. Ni jambo kubwa sana. Mimi tena kuingia kwenye game nilikuwa najua kabisa kwamba okay, nitaishia kuuza vitenge, lakini nimerudi kwenye game kwa sababu gani? Kwa sababu ya mkopo wa mama. Kiukweli tunashukuru sana, tunaishukuru serikali yetu, tunashukuru Bodi ya Filamu na viongozi wote mliohusika kutusimamia katika hili. Msituchoke, muendelee kutusimamia na kutoa elimu zaidi na kuwarekebisha wale ambao wanahisi kwamba huu mkopo haupo. Mimi nimepokea hela na naendelea kuifanyia kazi. Nashukuru sana serikali yetu, Mama Samia umeupiga mwingi, kazi iendelee.